Tunaitegemea mirija ya uzazi kwamba baada ya yai kupevushwa lipite kwenye mirija ya uzazi, ambapo mara nyingi ndio huwa inarutubishwa yai. Likisharutubishwa litakuja kutunga ndani ya mji wa mimba. Sasa kwenye PID ile njia ndio imeshambuliwa, kwa maana ya kwamba aidha yai linaweza lisipite kabisa likashindwa kabisa kukutana na mbegu, au yai linaweza likarutubishwa pale likakutana na mbegu likarutubishwa, lakini yai lililorutubishwa ambalo limetengeneza mtoto likashindwa kusafiri kwenda kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo mwanamke anaweza akajikuta anapata ectopic pregnancies, mimba zinazotunga kwenye mirija ya uzazi ama nje ya kizazi, kitu ambacho ni hatari sana. Hivyo ndo namna ambavyo ugonjwa wa PID unasababisha utasa, kwa sababu ikitokea sasa ujauzito umetunga kwenye mirija ya uzazi, kinachokuja kutokea ni kwamba huyu mwanamke sasa mrija wake ule utakatwa. Kwa nini mrija unakatwa? Mrija unakatwa kwa sababu mimba ikitunga kwenye mrija wa uzazi haiwezi ikasurvive zaidi ya wiki 13 mpaka wiki 16. Mimba nyingi ambazo zimetunga kwenye mirija ya uzazi huwa zinasababisha kitu kinaitwa ruptured ectopic pregnancy, kwamba ule mrija ambao umetunga mimba unapasuka kutokana na kwamba ujauzito unakuwa ume outgrow mrija. Mrija hauwezi uka-accommodate au hauwezi ukaubeba ujauzito ambao una zaidi ya wiki 16. Kwa hiyo ukipasuka ule mrija huwa unasababisha shida kubwa, mwanamke anatoka damu nyingi, maumivu ya tumbo makali, lakini anaweza akajikuta ile damu inayovuja inamwagikia kwenye viungo vingine ambavyo viko kwenye tumbo. Inakuja kusababisha magonjwa mengine makubwa kwenye mifumo ambayo ni nje ya mifumo ya uzazi. Kwa hiyo ikitokea mwanamke amepata ujauzito ambao umetunga kwenye mirija ya uzazi, mara nyingi huwa anafanyiwa operation, ambapo ile operation itakata ile mirija ambayo inakuwa imebeba ujauzito. Kwa kama ni mrija wa kwanza umetungisha mimba utakatwa. Ikitokea tena mrija mwingine umetungisha mimba utakatwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo PID inaweza ikasababisha mwanamke kuangukia kwenye utasa kirahisi mno. Tunasema PID na magonjwa mengine ya pelvic floor infection yanachangia kwa kiwango kikubwa sana mpaka 60% wanawake kupoteza uzazi. Hivyo ndo namna ambavyo inakuwa inafanya. Na hiyo ni moja kati ya tubal factors of infertility.